Okay guys, hawa ndio baadhi ya wasanii ambao ni Waislamu na hivi ndio waliukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa tuna Haji Manara na Zailisa Bugatti wakiingia zao kwenye gari hapo wakielekea kwenye mfungo. I mean, yeah, wakielekea kwenda kula iftar, yeah, something like that, kwa sababu kwenye mfungo ndio tayari tuko kwenye mfungo. Okay, huyu ni Haji Manara hapo wako wanapata iftar. Okay, tunaye Fahima Fahyvanny naye kwenye mfungo ndo hivyo alivyotokelezea. Mimi Fahima sijamuelewa bwana, kama nakumbuka alibadilisha dini wakati anaanza mahusiano, lakini I don't know sasa hivi ni dini gani. All in all akapendeza sana. Okay, we got Masha Love. Okay, huyu ndo Masha Love na katika mfungo wa Ramadhani mwenyewe katuwish Ramadhan Karim. Don't judge someone jamani, eh? Judging is not a good thing, hata kama mtu yuko vipi, lakini ikifika muda wake anaamua kubadilika ni yeye tu, kwa judgment sio zuri. Anyways, dira lake mwenyewe kijora chake pambe na hiyo kofia amependeza sana, though hajajikava vizuri hapo shingoni, lakini yuko tofauti na siku zote. That's Masha Love. Okay, hapa mwingine tunaye Niffa. Niffa, watu wengi tunamjua Niffa. Niffa na mole yake, Niffa na biashara zake, na hivyo ndo yuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Naona seti hiyo ya meza hapo, mavyakula mashallah, seti nzuri, seti zinawaka. Na I think hii katika collection yake ya vitu anavyouza ya vipo na hivi mashallah, makuku, masambusa, manini, mambo ya iftar hayo kama mnavyoona vitu mashallah, vitu vimenona na wageni hao. That's Niffa, Niffa mfanya biashara huyu. Okay, again tuko naye Niffa na hiyo ndo outfit yake aliovaa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Stara nzuri jamani, mnamwona alivyopendeza na nguo yake hiyo nyeupe kama ya kuswalia. Stara nzuri jamani, mtu akajistiri anapendeza kuliko kukaa hivi hivi. Ya hiyo aliletewa mashallah, mapesa hayo, mapesa kama yote na maua mazuri kabisa yana shine, na mwenyewe nguo yake yani vimeendana na rangi ya maua na rangi ya outfit yake viko sambamba. She looks stunning, she looks great. Okay, going forward tuna Hamisa. Kama hujaona post ya Hamisa niloweka, nenda kwenye page yangu hapo utaiona, au ingia kwenye description hapo chini nimekuwekea link ya hii video nzima yote, utaiona na utaenjoy. Okay, huyu ni Bista kwenye Kombolela. Dada Mwadawa huyo, msikieni hapo.
Tunajua kila mwaka lazima tufanye ibada kubwa sana ya kufunga. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri kwenye mfungo wetu wa Ramadhani. Tuweze kutubu madhambi yetu, tuweze kufanya ibada, tuweze kusamehe wenzetu, tuweze kufanya kila kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Na wajiombea na nawaombea wote duniani, Ramadhani ije na heri, ije na nuru. Ramadhani Karim.
Haya, mmemsikia jamani, nasaha hizo. Okay, hawa ni comedian. Hapa kuna huyu ni Said, kuna Shafii, kuna yule kule anaitwa nani? Ah, jina lake limenitoka kidogo. Ya madirisha kama sikosei. Hawa ni comedians, hawa wengine ni kwenye stand up comedy, ya cheka tu unawaona wanatuvunja mbavu vibaya mno. Nao walikuwa kwenye iftar, na huu ndo mwezi wa Ramadhani. That's how they look katika huu mwezi wa Ramadhani. Na wanafuturu zao, mambo alhamdulillah. Okay, hapa tunaye Lulu Diva.
Maona Lulu Diva alipopendeza jamani, eh? Ramadhani kila mtu yuko na stara jamani, kama sio wao. Okay, as I said before, there no judgment guys, okay? Hatu judge watu lakini tunawasifia ya wafunge, wafunge salama na wajistiri vizuri. Haya jamani, wifi wa taifa huyo. Tunaye Esma Platnumz kwenye mfungo wa Ramadhani. Hapa alikuwa ana advertise mitandio yake. Kwa hiyo nendeni mkanunue jamani, na mimi namuadvertisia hapa. Na mitandio mashallah hiyo ya kuvaa mwezi wa Ramadhani, na sio tu mwezi wa Ramadhani, Eid na sio tu Eid, mpaka siku za kawaida unavaa, unatoka kwenda harusini, haijalishi ni dini gani. Cheki mtandao unavyoshine wa mashallah mzuri. Haya, tumwangalieni hapo kidogo. Haya, huyu ni Dazu. Hapo alikuwa yuko na family wanaenda kutafuta daku mwezi wa Ramadhani. Unapokaandika daku hapo, wanaenda kutafuta daku wenyewe, wale daku kwa ajili ya for the next day. Tuangalieni hapa.
Suhur, sio daku. Suhur.
Unapotakiwa kula kula. Naweza kupata na maradhi wewe chakula unaona namna kwa jirani yako.
Kwa hiyo nani makongoro nani?
Unapotakiwa kula kula.
Haya jamani, nimemwona Dazu na familia yake wamepata zao dako na wamemalizia na dessert hapo ya keki kama mlivyoona. Huyu hapa anamchezea paka. Jamani, na mimi napenda sana paka. Kama wewe hupendi paka, sijui nikusaidieje, but cats are so funny, yani kuwa nao so adorable. Okay, we got Wema Sepetu. Jamani, mimi Wema Sepetu nampenda sana, lakini I don't understand kama ni dini gani, kama ni Muislamu, Mkristo, I don't know. Anyways, that's how she looked kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Kapendeza na abaya lake, kajistiri mwenyewe. Mfungo sijui wa wapi huo, lakini she looks stunning, she looks good. Hizi ni Insta tu alizozipost, I mean Snapchat alizoziweka huko. Haya bwana, huyu anayefuata ni Uncle T. Uncle T mimi napenda maongezi yake tu jamani. Kaongea huko Snapchat leo kuhusu mambo ya watu ya mambo ya kuchezesha chezesha michezo huko, kaongea. Anyways, hivyo ndo alivyotokelezea kwenye Ramadan. Okay, we got Barnaba here. Barnaba tunajua alislim wakati anaoana na mke wake, na hivyo mwenyewe anaendeleza dini. Aya, huyu ni Lava Lava katika mfungo na yeye hapo. Anaelekea zake masjid hapo ili akafuturu hapo, akashamaliza zake kufuturu, yuko na rafiki zake. Okay, that's it. Bye guys.